Oh, Mungu awabariki sana. Tunajisikia kuwa na furaha kubwa sana tunapokuwa nyumbani mwa Bwana. Kila mmoja amechangamka, ana furaha, hana huzuni, kwa sababu tuko mahali hapa kwa ajili ya kula chakula. Watu wengi wanaweza kuwa na huzuni mahali pengine popote, lakini inapofika wakati wa kula na mtu mwenye njaa, huwa furaha ni automatic, sio cha kulazimisha. Mungu atubariki sana. Huja yenyewe tu. Wakati mwingine hata kuomba unakuta kama wanakuchelewesha. Kwa hata saa hizi tunaenda kusikiliza neno la Mungu ambalo ndio chakula halisi, chakula kweli kweli. Kwa lazima tuwe na mioyo yenye furaha, ambayo furaha ya moyoni sasa inakuja kuelezewa hata usoni. Mungu atubariki sana. Sio kwamba unakuwa na furaha ndani lakini usoni hauna furaha. Hiyo inakuwa sio. Kwa Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mchungaji wetu. Tunafurahi kuwa pamoja na wewe tena. Mungu awabariki sana. Ngoja mimi niendelee kidogo tena. Najua watu wengi wanakuwa na shauku na mchungaji wao. Atakuja tu. Atakuja. Lakini kuwepo kwake hapo pia ni kuhubiri huko. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Kwa wakati unachukua haya yanayosoma hapa, mahubiri haya, lakini mengine chukua yanayohubiriwa akiwa amekaa au akisimama mahali hapa. Kwa ni mahubiri tunapopishana naye, tunapozungumza naye, kuna kitu tunajifunza pia. Mungu atubariki sana. Atakuja wakati wake, atasimama tu na tutaendelea kufurahia. Naamini yuko mahali anapakua, anapakua, anajaza tu, vikianza kutoka hivyo, nafikiri mnaelewa. Asipoonekana hapa kwa muda fulani, akirudi nafikiri tunaelewa. Mungu atubariki sana. Kwa leo tutaendelea, tutaongozwa kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Tutasoma mstari wa 32 mpaka 37. Alafu tutasoma pia Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza, mstari wa 9 mpaka 12. Kwa ni Mathayo Mtakatifu sura ya 24, 32 mpaka 37, alafu tutasoma Wafalme wa Pili sura ya pili 9 mpaka 12. Tukishapata basi tumsihi Mungu wetu shuke kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu wetu mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo furaha kuu mioyoni mwetu kwa kututembelea siku hii ya leo. Tumekuona tangu kwenye ibada ile ya mwanzo ya Sunday School, tumekuona hapa katikati, tumekuona pia katika ibada ya nyimbo, na sasa mioyo yetu iko tayari tena kukusikia kwa njia ya neno sahihi. Tunaomba Mungu utuhudumie sasa na jinsi ulivyotukusudia siku hii ya leo. Watoto wako hawa hawakukusanyika kwa ajili ya mtu fulani maarufu au kwa ajili ya mwalimu fulani anayejua kufundisha. Hapana, Mungu wetu, wamekusanyika kwa ajili yako wewe Bwana. Maana wewe usipoonekana watarudi na mizigo yao moyoni mwao, kwa sababu hawatachangamka na kufurahi, kwa sababu wamekutegemea wewe mwenyewe Mungu uwahudumie. Mimi kama chombo tu cha kutoa sauti ambayo umeikusudia, nitie nguvu Bwana wetu Yesu Kristo, nisiongeze wala kupunguza katika lile neno uliowakusudia watoto wako Bwana. Ni wewe uliowanunua kwa damu yako wewe mwenyewe, na wewe ndiye waleta hapa duniani, hasa katika kipindi hiki cha wakati, na wewe ndiye uliowawekea silaha za wakati huu kulingana na ulimwengu ulipofikia. Hivyo Mungu tunakusihi, zungumza wewe mwenyewe Bwana Yesu, sisi wengine tunyamaze. Bwana wetu Yesu Kristo, tupe utulivu, tupe ameni nyingi. Mungu, tuwe na furaha kwa sababu tunachokiamini tunakijua hakika ndio neno sahihi la wakati huu Bwana.
Bariki mchungaji wetu, Mungu wetu, tukikushukuru hasa kwa kuendelea kumtia nguvu. Uwepo wake hapa kwetu una maana kubwa sana. Endelea kujalia afya yake pamoja na mke wake. Mjalie kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa Bwana, tusiondoke mahali hapa tukiwa wanyonge, bali turudi tukiwa watu wenye nguvu na matumaini mapya zaidi, tukiendelea kuushinda ulimwengu huu. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, bariki maneno haya Bwana wetu Yesu Kristo. Nitayasoma kama wanadamu, lakini yavuvie kwa Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tuanze na Mathayo Mtakatifu sura ya 24 32. Wakati nasoma nitafsiria tafsiri ya hii. 32 nasema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Tufungue Wafalme wa Pili sura ya 9 na 12 mpaka 12, nasema hivi: hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo. Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Mungu aongeze baraka kwa kusoma maneno haya. Basi tunaweza tukaketi. Lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. Umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. Usiponiona utalipata. Mungu atubariki sana. Nimesoma sehemu hizi tofauti, wakati mwingine tunaweza tukaona pengine hata hazikubaliani sana, lakini kila moja ina sehemu yake kadri tutakavyoendelea huko mbele. Lakini sana sana, pamoja na kuzungumza mambo mengi sana, tutakuwa tunaangalia anaposema utakaponiona nikiondolewa kwako utalipata. Lipo, lakini unahitaji unione ninapoondolewa kwako.
Nitatumia sana ujumbe kwa siku hii ya leo naitwa second handed robe.
Vazi la mtumba.
A second handed robe.
Vazi la mtumba.
Nitatumia sana huo ujumbe, lakini pia nitatumia ujumbe unaitwa The Flashing Red Light of the Sign of His Coming.
Kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake.
Nitatumia pia, lakini nitatumia pia The Second Coming of the Lord.
Kuja kwa pili kwa Bwana.
Kwa nitatumia sana hizo jumbe, The Flashing Red Light of the Sign of His Coming
Kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake,
wa mwaka 1963, alafu nitatumia The Second Coming of the Lord
kuja kwa pili kwa Bwana,
1957, na nitatumia huo sasa A Second Handed Robe.
vazi la mtumba.
Mungu atubariki sana. Nitatumia, nitasoma sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini mazungumzo ya leo yatakuwa maeneo hayo sana. Lakini mwisho wa siku labda ningeliita kama kutuongoza.
Amen.
Nimesema mengi, lakini kama mwongozo kwa ujumbe wetu wa leo, kama somo la leo, kwa kutumia sehemu hizo zote, niseme kuna mahali nabii anazungumzia katika ujumbe wa Second Handed Robe,
Vazi la mtumba.
anasema keep your eye on the promise.
Usiondoe jicho lako kwenye ahadi.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Umenitafsiri vizuri, ilikuwa linanisumbua. Na ni afadhali nimesoma Kiingereza, maana nilivyokuwa singekuwa na uzito kama wewe ulivyolisema. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Usiondoe jicho lako kwenye ahadi. Kwa hilo ndio somo ambalo pamoja na kuzungumza kote, lakini mwisho wa siku ni kwamba usiondoe jicho lako kwenye ahadi.
Amen.
Sio usiondoe macho yako kwenye ahadi.
Amen.
Nazungumzia usiondoe jicho lako, sio macho yako. Maana ukiwa na mawili yanaweza yakakuletea shida. Hili linaona hivi, hili linaona hivi. Lakini liwe hili moja.
Amen.
Kuwa na macho mawili ni vizuri, lakini tunapozungumzia kwenye suala hili ni jicho hili moja. Maana yake jicho hili na hili ni hili moja. Kwa usiondoe. Sasa mtu anasema usiondoe, maana yake ni hivi. Haijalishi huyu anataka sema macho yenyewe yana shida yake. Unashangaa umeangalia sana hapa, lakini na huku kidogo unaona, na huku kidogo unaona. Ikitokea hivyo bado usiumbe sasa ukaanza ku pay attention huku, kulipa uzito liloko kushoto au kulia. Lengo ni hivi tu. Gari linakuja mbele, haliji, litajua litakapopita. Si kuna kitu gani mikiki mikiki huko nyuma, unaona kabisa kishindo hiki kama panga, sijui kama nini, lakini usiondoe. Mungu atubariki sana. Kwa haijalishi kuna kitu kinapita machoni, natakiwa ujifikiche labda na nini. Hapana, haukifanya hivyo umeshaondoa. Kwa una focus, una fix, unalenga jicho lako kwenye ahadi ya Mungu. Inaweza hapa tunazungumzia ahadi ya Mungu, lakini pia kama umeahidi mahali fulani, jambo la kawaida tu, umemwahidi mtoto, umemwahidi mtu fulani, wewe uliyeahidi, jicho lako lisiondoke kwenye ile ahadi mpaka utakapolitimiza.
Kwa maana yake nimeazima hela, nimesema nitakupa kesho, iwe kesho. Mungu atubariki sana. Iwe kesho. Kama sio kesho, basi kesho itakapofika, ili kujua kwamba jicho langu liko kwenye ile ahadi, nitazungumza tena kwamba sikupata. Sio kusema ngojea jioni. Ukisema kesho, sema kwani kesho imeisha? Kesho ni mpaka nafikiri saa 5 na kitu Ile ya jioni, ile ya usiku ile. Si bado ni kesho ile saa 6 sijui kasoro moja sijui. Yes, si bado ni kesho ile. Ndugu, usiwe na haraka, bado kesho ipo. Lakini kumbuka utaenda kulala usingizi, alafu ukiamka ni saa 7. Ni siku nyingine hiyo. Sema baada ya miezi miwili, basi kumbuka kuzungumza tena, kuzungumza tena. Hii kuonesha kwamba jicho lako halikuondoka katika kile ulichokiahidi. Jicho lako na moyo wako vimeungana kuhusu ulichokiahidi. Kwa ndio maana neno la mwaminio wakati mwingine linaweza likatukosesha. Tunaliamini neno la mwaminio akisema huwa hatuhoji. Tunajua huyu ni Bwana akasema ndani ya ndugu yangu. Kwa mtu akiwa tapeli ndio shida inapojitokeza hapa. Kwa ndipo tunapokwenda sasa kwamba Roho wa Mungu atusaidie, sauti iliyotoka kwa ndugu ni ya Mungu au ni ya nani? Kwa sababu ukikumbatia kila kitu kusema ni ndugu au dada aliyesema, wakati mwingine anaweza kavuviwa na roho mwingine. Ibilisi pia yupo kazini. Yupo kazini vizuri kabisa. Ndio maana kwa kila tendo ujue kwamba kila tendo unalofanya ni matokeo ya ushawishi fulani. Kuna kitu kimekushawishi nyuma yake, kuna roho imeshawishi au imekuvuvia. Ndio maana unaenda kutenda jambo fulani, unaenda kuzungumza kitu fulani. Kwa ndio maana hatushughuliki na kule mwishoni, lakini tunaangalia roho iliyomvuvia au iliyomshawishi ni roho ya namna gani, na hiyo tunaipima katika neno la Mungu. Mungu atubariki sana. Kwa lakini ujumbe tutakaoenda nao nimesema usiondoe jicho kwenye ahadi. Usiondoe jicho lako kwenye ahadi. Kwa ni jinsi gani jambo hilo nililotamka ni zito. Maana yake mambo mengine yote yamekufa, lakini jicho lako liko kwenye ahadi ya Mungu. Sasa simaanishi kwa maana ahadi ya Mungu huwezi kuiona kwa hivi. Simaanishi macho yasiendelee kufanya kazi kuangalia huku na kule na kwingine, hapana. Sema ndugu alisema hata gari likija wewe nenda tu, litajua yenyewe itapotafuta. Kwani huku na kuenda ndio kuliko ahadi. Ahadi ziko wapi kwani? Ahadi haziko hivi ninavyozungumza. Ahadi ziko ndani ya mioyo yetu. Maana Mungu yuko ndani yetu, na aliyeahidi yuko ndani yetu, na ahadi ziko ndani yetu. Neno liko ndani yetu. Mungu atubariki sana. Maana yake usiondoke kwenye neno la Mungu. Uwe na sikio moja, uwe na jicho moja, uwe na ufahamu mmoja, kila kitu kimoja kwenye neno la Mungu, usigawanyike. Mungu atubariki sana. Tutaelewana tu. Nitasoma sana tusikie nabii mwenyewe anavyozungumza kuhusu hapo mahali alipozungumza. Lakini pia nimezungumza habari za kuja kwa Bwana Yesu Kristo tena kwa mara ya pili. Lakini amesema siku hiyo itakuwa kama siku za Nuhu. Mungu atubariki sana. Mungu anisaidie, nitasoma sana.
Labda turudi tena mwanzo hapa tusome siku za Nuhu zilikuwaje. Nimesema leo nitakwenda kwa kusoma sana. Tusome hapa sura ya 6 ya Mwanzo, mstari wa kwanza na hadi wa 3. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, walipoanza kuzidi mpaka saa hizi si tuko bilioni nafikiri 7 kama sikosei, plus na zaidi, pengine tunakaribia huko labda na nusu na kadhalika. Tanzania saa hizi tunakwenda tuko 60 milioni, lakini kulikuwepo nafikiri kipindi cha uhuru kama milioni 8 hivi kama nitakumbuka vizuri. Mipaka hii haijabadilika, iko vile vile. Iko vile vile wakati walikuwa watu milioni 8. Kwa pengine watu walikuwepo hapa Dar es Salaam, si Tanga watu 5, si wapi mahali mahali hivyo hivyo, Mwanza si 20,000 na kadhalika na kadhalika. Kuna mahali ilikuwa mapori tu, hakuna mtu. Watu wameongezeka saizi kumekuwa milioni 60, lakini mipaka ni ile ile, yenyewe haijaongezeka. Kwa kuongezeka tu huko, kuna mahali tulikuwa tunajikatia tu maekari, unakwenda tu wanasema tu angalia unako utaka kuishia ni uwezo wako tu, unakata shamba. Saa hizi ugomvi unaozidi ni ardhi. Jirani na jirani, kila siku kila mmoja ameshika jembe kwenye shamba, huyu anakuangua kwenda huku, huyu anakuangua kwenda huku, kwamba ardhi haitoshi. Ni ile ile, ila watu wameongezeka sana na bado wanazidi kuongezeka. Kwa hata dunia iko vile vile, walipokuwa milioni labda 500 ni ile ile ambapo saizi tuko bilioni 7. Bilioni 7 maana yake ni milioni 1,000 ziwe 7. Ni kweli? Ni sawa? Milioni 1,000 hizi hapa, milioni nyingine 1,000 hapa, uhesabu ziwe 7. Lakini ardhi hii yenye uwezo wa kubeba watu hao walioko juu iko vile vile. Mungu atubariki sana. Kwa tunaona kasi na tunaona kabisa kuna mpango wa uzazi unakuja. Kuna mahali pengine kwenye nchi kuu kama hizo za India, China huko wanakimbizana na swala la mpango wa uzazi. India wenyewe nafikiri ni wengi kuliko bara la Afrika wote. Wote. Nchi zote hizi ziko ngapi za Afrika hizi zote, watu wale wote ni wachache kuliko India. Achana na China, China ni zaidi. Sema sasa tuwe na mtoto mmoja mmoja. Sasa kuna wanawake wangapi katika Afrika hii akizaa mmoja mmoja? Pamoja na hiyo bado spidi ya kuongezeka ni kubwa zaidi, kwa sababu ni wakati. Ni wakati wa kuongezeka. Hakuna anayeweza kuzuia, iwe ni science, iwe ni kitu chochote, kwa sababu kile kimewekwa kwetu kama ishara kwamba mtakapoona hivi, kwa lazima kije ili tukione na sisi tujue kwamba Bwana wetu hayuko mbali. Kwa hamna atakayezuia. Mungu atubariki sana. Kwa hilo tunaliona la kawaida tuliko mbali kabisa. Anasema na wana wa kike walizaliwa kwao. Watu wengi, alafu wana wa kike wakaanza kuzaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao Binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Usiondoe jicho lako kwenye ahadi.
Amen.
Usiondoe jicho lako kwenye neno la Mungu linasemaje. Hapa nasema sasa wana wa Mungu walipochungulia wakaona, hai, hawa na wenyewe watokana na Mungu au ni viumbe vya namna gani? Ameacha kuangalia kwenye neno la Mungu, anaenda kuangalia, kuchungulia kwenye ufalme mwingine kinachoendelea. Mungu atubariki sana. Kwa siku hizi zitakuwa sawa na kipindi cha Nuhu. Kwa kama wana wa Mungu walikuwepo, maana yake wana wa Mungu wapo. Kwa kama watu waliongezeka sana, hata sasa wanaongezeka sana.
Amen.
Na kama binti za wanadamu walionekana kuwa wazuri, lazima saa hizi binti za wanadamu waonekane kuwa wazuri.
Amen.
Kwa haimaanishi kwamba hapakuwepo na binti za Mungu, lakini ukiangalia binti za Mungu hawakuwa wazuri kama binti za wanadamu kwa vigezo vya uzuri wa dunia hii. Mungu atubariki sana. Kwa wana wa Mungu hawakuona uzuri wa binti za Mungu, wakaona uzuri wa binti za wanadamu, ikabidi watoke, wakaenda nje ya kambi. Sio ujumbe wa nje ya kambi sema, lakini sinao ni ujumbe wa kwenda nje ya kambi. Wakaondoka kwenye neno, wakaondoka kwenye wigo, wakachachamaa kwenye mioyo yao, wakaruka fence.
Amen.
Hao wana wa Mungu. Kwa kama wana wa Mungu waliruka fence, maana yake wana wa Mungu wapo na wataruka fence. Mungu atubariki sana. Kwa unapoona mwana wa Mungu anatoka anaenda kujichukulia nje, huyo anatimiza unabii, lakini anautimiza unabii vibaya. Amecheza mahali ambapo si sawa, lakini imetabiriwa kwamba ingekuwa kama hivyo. Kwa nabii anapotuambia mwangalie mfalme wa kaskazini, angalia, watch Russia,
Tazame Urusi.
kwamba tunapoitazama Urusi, sisi kwenye kalenda zetu tunapoangalia tunajua Bwana yuko wapi,
Amen.
amesogea umbali gani. Tunapoangalia Urusi, vita na vinavyoendelea na mambo mengine yote, anasema angalia jinsi mchezo utakavyoishi. Lakini kabla hujaangalia Russia, angalia mwana wa Mungu
Amen.
aliye karibu na wewe. Mwana wa Mungu anapotoka kwenda kuchukua binti za wanadamu. Hiyo pia kwako iwe kengele kwamba Bwana hayuko mbali.
Amen.
Tusiliache hilo. Badala ya kunungunika, unapoliona hilo unaweza ukaliombea, lakini unapoliona hilo ndipo pa kuinua kichwa chako, unatazama juu. Ndio mahali pa kupanda juu zaidi, kwamba Bwana hayuko mbali, kwa sababu haya yameandikwa kwamba wana wa Mungu watatoka, watachukua binti za wanadamu. Yule mwana wa Mungu wa wakati ule si tofauti na mwana wa Mungu wa sasa.
Amen.
Nimezaliwa mara ya pili, nimejazwa Roho Mtakatifu, naweza kufanya hivi?
Lakini neno linasema hivyo hivyo kwamba itakuwa kama siku za Nuhu ambapo wana wa Mungu walienda kujichukulia binti za wanadamu. Kwa sisi kwetu ndugu ambao bado hatujaoa, unapoona inafika mahali unashawishika sana kwenda kukokota kipusa huko nje, kuwa makini haraka sana. Huyo roho anayekushawishi kabla ya kutekeleza hilo si roho wa Mungu, ni yule roho wa Ibilisi yupo kazini kutimiza ule unabii kwamba wana wa Mungu watatoka, watakwenda nje. Mungu atubariki sana. Kwa ndio maana itafika mahali watu mioyo inasinyaa, watu wanahuzunika, imekuwaje mpaka ameenda huko nje? Ni kwa sababu wanasikitika, wanajua hiki anachokitekeleza ndicho kilichotokea kipindi cha Nuhu. Si kwamba hatuna binti wazuri, si kwamba hatuna binti warembo, tunao, lakini urembo huu watokana na urembo toka juu. Watu wenye tabia ya Kristo, binti wenye tabia za Kristo, vazi la Roho Mtakatifu wapo, lakini msukumo huu wa kwenda kuangalia lipsticks, ile midomo miekundu imewekwa pale, watoto wa binti za Mungu, hiyo midomo hutaipata. Kama kweli una roho ya kutamani midomo miekundu, binti za Mungu hutawapata. Lazima utatoka, utaenda nje, kwa sababu hutapata. Ukitaka anayening'inia amevaa viatu virefu ananing'inia, hutampata binti za Mungu. Lazima utoke ukatafute. Mungu atubariki sana. Ukitaka mwenye visketi vifupi vinaning'inia, yuko uchi, binti wa Mungu kweli hutampata, lakini nje utawapata. Mungu atubariki sana. Ukitaka wanaonesha maziwa nje, wanaonesha makwapa nje, wana vyovyote walivyo, hutapata binti za Mungu, ila nje utapata. Mungu atubariki sana. Hawa hawana ushawishi kutoka chini, wana ushawishi kutoka juu. Mungu atubariki sana. Kwa wale watakaoshawishika na ushawishi kutoka juu ndio wataoa ndani ya kanisa hili. Lakini wale ambao wanakubaliana na ushawishi kutoka kuzimu ndio watakaotoka kwenda nje, kwa sababu maisha hayo unayoona nje ni ushawishi kutoka chini. Mungu atubariki sana. Ndio maana inafika mahali tunahubiriwa kila siku kwamba unaweza usione tabia, usijue tabia yangu kwamba mimi ni nani. Pengine tabia ya ndugu fulani usijue, unaweza ukafahamu kwa kiasi, lakini atakapooa ndipo utajua majoka yaliyokuweko ndani yake. Atakapooa ndipo utakwenda kujua ni joka la namna kubwa namna gani lilikuwa ndani yake. Umeishi na joka, umeishi na mtu ambaye alikuwa na joka ndani yake, lakini kwa neema ya Mungu alikusaidia asije akakudhuru. Mungu atubariki sana. Nasema nitakuwa ninasoma na nitaenda hivi hivi taratibu. Ndugu zangu, mmelipata? Ambao hatujaoa, wana wa Mungu wakaona urembo upande wa pili. Je, ndivyo na nyie mnavyo? Hebu kwenye moyo wako tu, usiniambie mimi, usije ukajitia tu unafiki. Kwenye moyo wako wewe kijana ambaye hujaoa, unavutika kuelekea wapi? Ukiwa ofisini hawa watu utasoma nabii. Ukiwa ofisini utakutana na hawa binti za wanadamu. Ukiwa nyumbani unatoka upige mswaki, utakutana na binti za wanadamu majirani. Ukiwa unauza nyanya utakutana na binti za wanadamu. Ukiwa kwenye basi mwendo kasi utakutana na binti za wanadamu. Mahali popote utakapokuwepo, Binti za wanadamu wapo kwa sababu kwanza ni wengi na hawakosi kuonekana. Sasa je, unapokutana na binti za wanadamu, moyo una respondi vipi? Angalia tu moyo wako unapotikisika, unatikisika kwa namna gani? Haijalishi unakunja uso, mimi nazungumzia moyo. Mungu atubariki sana. Unaweza ukafanya hata hivi, sizungumzii hilo. Mimi nazungumzia moyo kule ndani kuna semaje? Sasa Mungu Bwana, Mungu huyu, Mungu huyu. Ujumbe huu umetuchonga kiasi kwamba hata haya mambo haya inabidi usingelikuwa ujumbe na nini na nini. Asante kwa neema yako Mungu. Haya mimi ni ndugu, bado ukiona kule ndani kuna fukuta fukuta, kule kuna fukuta fukuta, umeona Mbezi, lakini mpaka unaingia ofisini posta kuna fukuta, akisema ni Mungu Bwana, Mungu Bwana, lakini ndani kule hakuko salama. Yule ameacha alama ndani ya moyo wako. Ile alama ile ni ya kutoka kuzimu. Haijalishi nitakapolikataa kwa nje, lakini kule ndani nimeshawishika na nimetoa muda wangu kulifikiria hilo jambo. Kwa vijana, ndugu zangu watarajiwa, mambo sio marahisi kama tunavyoyahubiri. Sio marahisi tunavyoyahubiri hapa, wala hatuwezi kuyaelezea. Lakini unajua moyo wako ni vita gani unavyopigana. Ndio maana nasema usiondoe jicho lako kwenye neno la Mungu. Kaa na Bwana tu, kaa na Bwana tu mahali popote. Mpende Bwana ili neema ije iweze kutatua changamoto hizo. Vijana wa Kipentekoste waliumia wakifikiri kwamba ukisha, wanasema ukiwa mlokole hivi basi kila kitu kimekwisha, unaweza ukajipenyeza, unaweza ukaingia mahali popote, unaweza ukaenda kona yoyote ukashuhudia. Hawakurudi. Mungu atubariki sana. Hawakurudi. Sasa sisi tuna ufunuo wa neno la Mungu. Nabii ameonya kila kona kwamba mimi kama ndugu siwezi kukaa chemba isiyoonekana na dada ambaye sio mke wangu. Haiwezekani. Mimi bwana, haya mambo haya, mwana wa Mungu na huyu ni binti wa Mungu, wote tuna roho tumejazwa T D pale juu. Haya mambo hayawezekani. Hautarudi. Na ukirudi, lakini umerudi na majeraha makubwa moyoni mwako. Mungu atubariki sana. Kwa unapoona, pointi yangu ilikuwa unapoona, njoo tusome ndugu kwenye ujumbe The Flashing Red Light.
Mulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake.
Sihubiri ujumbe huo, lakini ninasoma mahali fulani kana kwamba hicho pia ni kimulimuli. Unapoona mwana wa Mungu anaoa nje, hicho ni kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake.
Amen.
Wenyewe waache wafanye, lakini unapoona mwana wa Mungu. Notice,
Angalia,
women of that day, in the days of Noah, it must have been the talk of the day.
wanawake wa siku zile, katika siku za Nuhu, lazima ilikuwa ndio gumzo la siku.
Wale wanawake wa kipindi ile must have been the talk of the day.
Ilikuwa ndio gumzo la siku.
Acha Bwana alipita pale.
Acha bwana yule msumari, si wanaita msumari, achana naye. Mguu si ulivyo kutokea chini wanajua wanavyozungumza wenyewe. Acha bwana ukiangalia nywele, acha ukiangalia sauti, acha ukiangalia nini, achana na yule mwanamke bwana. Ni kiboko. Nenda mitaani ndio vinavyozungumzwa tu hapo. Mwanamke anapita, asante, asante, asante nini? Asante. Hajasalimiana naye, hajazungumza naye, lakini kupita tu mtu anasema asante. Ni uzinzi hadharani.
Amen.
Kwa ilikuwa hawa watu sijui namna ya kuwaelezea mpaka mtu anakuwa ndio gumzo. Kwenye kona, kwenye mahali fulani watu wanakuzungumzia. Ndio wanasema labda wana Kiswahili cha kusema habari ya mjini. Kama hiyo kwamba hiyo ndio imetapakaa kona zote. Ndio wanakuambia wewe ni mgeni hapa Dar es Salaam, hujui jambo hili. Anasema
Unaona?
see the sons of God.
Unaona? Wale ni wana wa Mungu.
See
Unaona?
Seth's sons.
Wana wa Seti
Wana wa Seth saw the daughters of Cain.
waliwatazama mabinti wa Kaini,
Kwa hao ni mabinti za Cain. That they were beautiful.
wakawaona ni warembo.
Why?
Kwa nini?
They were wicked.
Walikuwa ni waovu.
Kwa ni uovu. And they were daughters of Cain.
Na wale mabinti walikuwa ni binti za Kaini.
When the sons of God saw the daughters of man,
Wana wa Mungu walipowaona mabinti wa wanadamu kwamba ni wazuri,
they were fair. They took unto them women.
wakajitwalia wanawake.
Kwa hata hawakuoa. Huko nje unapoenda ni kujitwalia, ni kujitwika, ni kubeba, ni kujichomorea. Nafikiri inalikazia sana kwa vijana wetu.
Amen.
Hii ni dalili. Nini kinaitwa kile? Kimurimuri chekundu unapofanya hivi.
Yeah.
Na hao wanawake wenyewe ni kimurimuri chekundu, jinsi walivyo. Waone kama ni kimurimuri ili ikusaidie kusonga mbele zaidi.
Amen.
Lakini mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, usiwe kimurimuri kwetu. Kwamba unaona ndugu kachomoka bwana fence, kachomoka. Oh, kaza mwendo ndugu. Tayari. Nitaenda taratibu tu, najisikia vizuri kusoma. Anasema then the sons of God fell from their estate with God.
Basi wana wa Mungu walianguka kutoka kwenye hali yao ya kuwa uweponi pa Mungu.
Ko waliondoka katika ile hali ya kuwa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu kule wamekoka moto, Ibilisi amekoka moto.
Amen.
Wakaona shida kuotea mbali moto, wakaotee karibu. Anasema and if that aren't the then the sons of God fell from their estate with God
Wana wa Mungu waliondoka kutoka katika hali ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu,
and become woman chasers.
wakaanza kuwa ni watafuta wanawake.
Unapokwenda huko maana yake unakuwa mtafuta wanawake. Wala utafuti mke, unatafuta wanawake.
Amen.
And if that aren't the picture of today,
Na je, hiyo sio taswira ya siku ya leo?
I don't know what is it.
Mimi sijui ni nini.
That is true.
Hiyo ni kweli.
Man, even look at our churches today.
Mwanaume, hebu angalia hata makanisa yetu leo.
Look at everything you wish to.
Angalia chochote unachotaka kukiangalia.
Notice it.
Hebu kizingatie.
Everywhere.
Kila mahali, kila mahali
Everywhere it looked in that day
ilionekana kama siku ile
must have been pretty women.
lazima kuwepo na wanawake warembo.
Man became slaves to them.
Wanaume wamekuwa watumwa wa wanawake.
Angalia hali inayoendelea sasa. Mwanaume anakwenda kuwa nani? Mwanamke anakwenda kuwa nani? Mwanaume anaanza kuwa mtumwa wa mwanamke.
Amekwisha mwanaume, anazidi kuisha. Kila sekunde anazidi kuisha. Mwanamke ndo anazungumza zungumza pale ta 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 ta, mwanaume anatabasamu tu. Yes. Yes. Angalia tu hata wenzetu hao waliotangulia huko developed wanaita nchi zilizoendelea. We pita tu mitaani ukute labda ni posta au ni Mwenge au mahali popote, kama umemkuta mwanaume na mwanamke wote ni wazungu, wasikilize anayepiga hapa mdomo. Aka kanamwangalia kila saa usoni tu. Lakini huyu yupo tu tabasamu ambayo hayataeleweki. Amekwisha. Ndipo tunapoelekea sisi hapo, tunakwenda kutokuwa na sauti mbele za wanawake. Mtumwa hana sauti.
Amen.
Mtumwa hana uhuru. Mtumwa hawezi kuamua mambo yake yeye mwenyewe. Ndio maana anasema men became slaves to them.
Wanaume wakawa watumwa wao.
Says history
Hiyo ni historia inasema.
that man became actually slaves to the women
Ni kwamba mwanaume walifanyika watumwa kwa wanawake
because they were so pretty
kwa sababu wanawake walikuwa ni wazuri sana, hata wanaume wakawa ni watumwa kwao.
that they became slaves. Kwa uzuri wa mwanamke ukamfanya huyu awe mtumwa. Kwa huo uzuri na wanawake huo Ibilisi ameuleta ili mwanaume awe mtumwa. Haijalishi ni mwana wa Mungu, kama utaendeshwa na huo uzuri, wewe utakuwa mtumwa wa mwanamke. They literally made shrines
Hata hivyo wakajifanyia sana kama kuheshimiwa,
kama kuheshimiwa and worshipped
hata wakaabudu,
kama kuheshimiwa and worshipped.
hata wakaabudu.
They literally worshipped female flesh and blood in that day.
Waliabudu damu ya mwili wa mwanamke na mwili na damu vya mwanamke siku ile.
Mungu atubariki sana. Sisi hatutakiwi tufike mahali hapo. Hatuendeshi na uzuri. The sons of God fell because of beauty forms and faces.
Wana wa Mungu walianguka kwa sababu ya maumbile ya urembo pamoja na nyuso.
Umbo namba 8 wanaita. 8, mama hata sijawahi kuliona. Ana umbo la 8, mimi kila nikitafuta sioni 8. Sielewi wao wanafiga vipi, wanaelezea vipi. Kwa inakuwa ndio zungumzo, mtu anaanza kutafuta mtu mwenye umbo namba 8. Woman chaser.
Tafuta wanawake.
Kwa ukiona unavutika na maumbo, unavutika na nyuso zilizopakwa rangi, wewe mwana wa Mungu, hao wenzako wa kwanza wana wa Mungu, hicho ndicho kilichowaangusha.
Amen.
Forms and faces of the daughters of men.
Wakatazama urembo wa nyuso na walivyojilemba wana wa wanadamu.
And that is just exactly what we got today. Same thing again.
Na ni hiki ni kitu kile kile tulichonacho leo vile vile.
Kipi? The sons of God fell because of beautiful forms and faces.
Wana wa Mungu waliangushwa kwa sababu ya uzuri wa maumbo na nyuso zilizorembwa.
And that is just exactly what we got today, something again.
Na leo ndicho tunacho kitu hicho hicho tena.
Kwa maana yake hata watoto wana wa Mungu wanaendelea kuangushwa na maumbo na uzuri wa nyuso. Now, compare that day, multiplication of people, the women getting fairer,
Sasa linganisha siku ile, kuzaliana kwa watu, wanawake wakizidi kuwa warembo, wana wa Mungu wakiendelea kuanguka.
the sons of God falling, marriage and giving in marriage, divorce cases.
Ndoa au kuoa na kuolewa, lakini talaka zikiwa nyingi.
Lakini my point yangu hapa anaposema now compare that day,
Sasa linganisha siku ile,
mimi nalinganisha mpaka hapa, multiplication of people,
ongezeko la watu,
the women getting fairer,
urembo wa wanawake unaozidi, kuanguka kwa wana wa Mungu.
the sons of God falling. Compare.
Linganisha,
Uone je kuna wana wa Mungu wanaanguka? Uone kwamba je kuna ongezeko la watu? Je, uone kwamba wanawake wanazidi kuwa wazuri? Hayo compare.
linganisha,
Tuseme amina, tusiseme amina, lakini compare.
linganisha.
Kuna wana wa Mungu wanaanguka? Kama hamna basi Bado hatujafika.
Amen.
Bwana wetu bado yuko mbali kidogo. Lakini kama unaona wanaanguka, Bwana wetu yupo karibu sana. Compare.
Linganisha.
Why you say, Brother Branham, just a minute.
Wewe kwa nini unasema? Ndugu Branham, hebu muda kidogo.
I don't know.
Mimi sijui.
Listen, brother.
Sikiliza ndugu.
Just before you say something, listen to this.
Kabla hujasema chochote, sikiliza hili.
Jesus Christ said that
Yesu Kristo alisema kwamba
whosoever looks upon a woman
yoyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
to lust after her has committed adultery with her already in his heart.
amesha kufanya uzinzi tayari naye ndani ya moyo wake.
Hii sio kwa dunia tu na kwa wana wa Mungu. Hii ni kwa kila kitu.
Amen.
Maadamu umemtazama na kwa kumtamani, tayari moyoni mwako una mzigo, hiyo kesi. Hiyo kesi na kusubiri.
Amen.
Tunatembea na kesi. Anasema, when a man walks out of his office,
Mtu anapotoka kwenye ofisi yake, anapotoka kanisani,
walks out of the church, hapa ni kanisa hapa. Tuzungumze kwa lugha ambayo tunaielewa sasa. Hili ni kanisa hili.
amen.
Pamoja na jengo hili tuliite ni kanisa. Lakini anasema when a man walks out of the church,
Mwanaume anapotoka kanisani,
walks out of his house, strikes the street, what do you see?
anapotoka nyumbani mwake, anapambana na mitaa, wewe unaona nini?
But a display on every side of flesh and the blood of females.
Lakini ni maonyesho katika kila pande, maonyesho ya miili na damu za wanawake.
Kwa hata mimi nikitoka hapa baada ya kuhubiri naweza nikakutana na hivyo vitu, lakini wasiwe wa kwetu. Wadada, wasiwe wa kwetu
Amen.
kwenye eneo hili, iwe humu, nani hana, iwe humu. Yaani kuna namna ambayo Ibilisi anapenyeza kwa taratibu. Ndio maana hapa anasema hata mtu anapotoka nje ya kanisa anakutana na hivi vitu. Na ndio maana nabii ameliweka kanisa la wakati huu mahali pake, hakuna hivyo vitu. Lakini shida sio kwa huyo mwanamke kwa sasa, ni kwa mwanaume
Yeah.
ambaye akitoka tu hapa, hata injili inaendelea, unaweza kukutana tu na mwanamke ametoka huku huku anakwenda huku, mwingine ametoka tu humu anazunguka humu, yuko hovyo kabisa. Kesi hiyo unauziwa ndugu, unatafutwa utimize. Bwana wa Mungu walichungulia wakatoka. Kurandaranda mtu anaenda huku anaenda huku, anatafuta nini? Anamgoja mwana wa Mungu mwenye ushawishi wa namna hiyo ashawishike. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tuko pamoja? Kawaida tulivyozoea, lakini imemaanisha sana hii
Amen.
kwamba ifike mahali hata tusisikie hizo ndoa za ajabu ajabu namna hiyo.
Amen.
Of flesh and blood of females,
Wakiona kila mahali miili na damu za wanawake, maumbo yaliyochongwa, nyuso zilizorembwa zimewekwa kuwajaribu.
form fitting, pretty faces, tempted. That is what God said would take place.
Na hicho ndicho Mungu alichosema kingetukia.
When that taken place, then the time was at the door.
Hilo likitukia, basi wakati ulikuwa umeisha.
The same now. Ni sawa na sasa. As it was in the days of Noah,
Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
when the sons of God saw the daughters of men
wana wa Mungu walipowatazama binti za wanadamu,
and begin to take unto them women,
nao wakaanza kujitwalia wanawake.
see, see, there you are.
Unaona? Unaona? Hapo ndipo tulipo.
Now what?
Sasa angalia.
Anasema what here? We find that the same thing today.
Angalia. Tunaona kwamba jambo lile leo tunaona kwenye historia
We see in the history that such sex appeal
muonekano wa kizinifu kama huo ulikuwa nao kule zamani,
they had in them until the sons of God made unto themselves shrine of women.
mpaka wana wa Mungu wakaangushwa na kuwaabudu wanawake.
Yes. Wana wa Mungu wakawaabudu wanawake. Wana wa Mungu. Yes, sir. Kwa maana yake wana wa Well, you say, Brother Branham, we don't have such things as that today.
Unasema vema ndugu Branham, mbona haya mambo hatuna leo?
You couldn't compare that with this day.
Huwezi kulinganisha siku hii na ile.
I beg your pardon.
Hebu kidogo samahani.
I believe it is worse today than it was there.
Naamini leo ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi kile.
Mungu atubariki sana. Kama ni mbaya zaidi, maana yake wanawake wamekaa katika hatari ya kuwa na mvuto mkubwa zaidi kuliko kipindi kile. Lakini kama ni mbaya zaidi, maana yake wana wa Mungu wengi wanaelekea upande ule kuliko vile walivyoshawishiwa. Kwa maana ushawishi wa sasa kwa wana wa Mungu ni mkubwa sana kuliko hata wa kipindi kile.
Amen.
Tuwe waangalifu sana.
Amen.
Hiyo inaendelea na watoto wa Mungu sana, wana wa Mungu. Anasema, what do we see?
Tunaona vitu gani?
TV. You can't even pick up a newspaper,
Televisheni. Hata huwezi tu kuchukua gazeti,
but everything that you see is spread with female.
lakini ukifunua kila ukurasa kimejaa mwanamke.
Pretty women on every whiskey package,
Wanawake warembo kwenye kila tangazo la pombe, kwenye magazeti, waliokaa kizinifu, ambao wamevalia kinyume na maadili, kwenye televisheni, katika kila kitu, ni wanawake waliovalia kizinifu, wanawake warembo.
in magazine, sex, immoral dress, on the TV, in everything, in some sexy dressed woman, some pretty woman. And we find out on cigarette advertisement,
Nasi tunaona kwenye matangazo ya sigara,
everything that you can look at, you find that it is some attractive woman.
ukiangalia kila kitu utaona kuna mwanamke mrembo amewekwa pale.
Can't even see the advertisement of a pair of silk stockings unless you see some kind of a thin shaped legs going through it.
Hata kwenye tangazo la soksi hutaweza kuona soksi isipokuwa umeona ni mguu fulani ambao ni mapaja yanaonyeshwa waziwazi.
Nani alianguka? Wana wa Mungu. Na hiyo ni kwa ajili ya nani? Wana wa Mungu. Hatuzungumzie hapa Mungu hakugairi wala kufika mahali asema kwamba roho mwanadamu anapingana na roho wangu. Hawakuwa wale, walikuwa ni wana wa Mungu, wameuchukiza moyo wa Mungu, roho wa Mungu, wameshindana na Mungu kwa sababu Mungu ana tabia zake kwa watoto wa Seti na Kaini ana tabia zake pia.
Amen.
Lakini watoto walipohama kutoka kwa Seti wakaumiza moyo wa Mungu.
Amen.
Ndio maana hata sasa sema msiumizishe ile roho ambaye kwaye mmepigwa chapa, mmewekwa muhuri hata siku yenu ya ukombozi.
Amen.
Msimuhuzunishe huyo. Nani anayemhuzunisha? Ni sisi watoto wa Mungu. Mungu atubariki sana. I remember a man working for Chris.
Namkumbuka mtu aliyekuwa akifanya kazi Chris,
A man come over.
na mtu fulani akaja.
She was a beautiful girl.
Huyu mtu alikuwa ni mrembo msichana,
And the man wanted to get permission from her father.
na huyu mwanaume alitaka apate ruhusa kutoka kwa baba wa binti
Mabinti huyo mrembo, to put her face, her picture,
ili aweze kuweka sura yake, amweke kwenye kitazamio chake na katika lile sanduku la pipi.
her profile on a box of candy. And this old German Lutheran stood to his feet.
Na huyu Mluteri wa Kijerumani alisimama kwa miguu yake, naye akasema,
And he said, "That is an insult to me."
ukimweka huyo binti ni kwamba umenitukana mimi.
Yaani mzee ana mtoto wake ambaye ni mrembo. Sasa mtu anakuja kumwomba huyo mzee kwamba chukue sura ya huyu apige picha mweke mahali. Anasema ukifanya hivyo ni kunitukana. To put my daughter's picture on a box of candy to be spread across the country.
Kuweka sura ya binti yangu kwenye maboksi yako ya pipi